Na pasi na shaka hujambo mtazamaji wa Haippa PLC Investment Channel, karibu katika kipindi hiki cha Tanzania Tuwekeze, kipindi ambacho kinaangazia kampuni hii ya Haippa PLC, lakini pia fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika kampuni hii ya Haippa PLC. Kama ilivyo ada, kila siku tunakuletea nakala ambazo CPA Boniface Ndengo ambaye ni mkurugenzi wa Haippa PLC anazitoa na anatamani wewe mtazamaji wetu unayetazama hivi sasa uweze kuelimika zaidi na maswali kadhaa ambayo mmekuwa mkijiuliza watazamaji wetu. CPA Boniface Ndengo ambaye ni mkurugenzi wa kampuni hii ya Haippa PLC, basi wakati wote anakuja na majibu, na hapa mimi napitia tu majibu ambayo anayatoa kuhusiana na mada ambayo siku hiyo ameona iende hewani. Lakini hii leo CPA ametamani ufahamu kuhusiana na swala hili la namna ya kupata faida kwenye uwekezaji huu kupitia hisa. Wengi wamekuwa wakijiuliza tunapataje faida kwenye hisa. Sasa leo usibanduke pale ulipoendelea kututazama ili uweze kufahamu kile ambacho CPA Boniface Ndengo amekieleza zaidi. Kwanza kabisa ameanza kwa kusema kwanza Haippa PLC tunawashukuru sana watazamaji wa Tanzania kuipokea programu yetu ya Tanzania Tuwekeze. Mapokezi yenu yanatupatia hamasa na sababu ya kufanya ubunifu mkubwa zaidi katika eneo hili la uwekezaji. Tamanio letu ni kuona angalau Watanzania milioni 20 wamepata elimu na maarifa ya kutosha kuhusu uwekezaji ifikapo mwaka 2030. Wanafunzi wetu wa uwekezaji wengi sana wametuuliza swali hili, tunapataje faida tunapowekeza kwenye hisa? Nami pia kwa uzito na umuhimu wa kipekee leo napenda kutumia jukwaa hili kujibu swali hili, mwekezaji anapataje faida akiwekeza kwa njia ya hisa? Mimi ni Elia Jackson Lupembe. Anasema tuanze kwa kujikumbusha, tunaposema hisa tunamaanisha nini? Anasema kwa lugha rahisi kabisa, hisa ni dhamana ya kifedha au financial instrument inayokupa umiliki kwenye kampuni. Unaponunua hisa, unanunua sehemu ya kampuni na unakuwa mmoja wa watu wanaomiliki hiyo kampuni na biashara zake, na unapata haki ya kuwa mnufaika wa faida, mali na thamani inayotokana na ukuaji wa hiyo kampuni. Sasa tuangalie wawekezaji wanapataje faida kwenye hisa. Hapa sasa tunarudi kwenye swali letu la msingi. Wawekezaji sasa wanapataje faida kwenye uwekezaji huu wa hisa? Anasema ni muhimu sana kwa mwekezaji kufahamu anapataje faida anapowekeza kwa njia ya hisa. Haippa PLC tumebainisha maeneo matano ambayo mwekezaji wa hisa huyatumia kutengeneza faida. Eneo la kwanza kabisa na muhimu, anasema ni faida inayotokana na bei ya hisa kupanda. Hiki ndio kivutio kikubwa ambacho wawekezaji wenye malengo makubwa hukizingatia wanapofanya maamuzi ya kuchagua kampuni ipi wawekeze. Wawekezaji wengi huangalia gawio, lakini ukweli ni kwamba faida kubwa kwenye uwekezaji wa hisa hutengenezwa kutokana na bei ya hisa kupanda. Wasilisho lililopita niliwapa mfano hisa moja ya Meta Platform PLC ambayo zamani ilikuwa ikijulikana kama Facebook, Mei 2012 iliuzwa kwa US dollar 38 ambayo ni sawa na shilingi 60,000 kwa fedha za Kitanzania, na leo inauzwa kwa US dollar 717 ambayo ni sawa na shilingi milioni 1,860,000 kwa fedha za Kitanzania. Kwa hiyo kama mwekezaji alinunua hisa 10 tu za Meta Platform mwaka 2012 kwa mtaji wa US dollar 380 sawa na fedha sawa na shilingi 600,000 za Kitanzania, leo mtaji wake utakuwa ni US dollar 7,170 ambayo ni sawa na milioni 18,600,000 kwa fedha za Kitanzania. Kwa hiyo mwekezaji, chukua hii, tunza kichwani kwamba faida kubwa ya hisa tarajia kuipata kwenye bei ya hisa inapopanda. Najua utaniuliza nini husababisha bei ya hisa kupanda. Swali hili naomba tulijadili kwenye makala zinazofuata. Lakini namba 2, CPA Ndengo akasema hisa za bonus. Hizi ni hisa ambazo kwa watu maalumu hutolewa na kampuni kama zawadi au motisha kwa wanahisa wake pasipo malipo yoyote. Hisa za bonus hutolewa kulingana na idadi ya hisa anazomiliki mwekezaji. Mfano, kama kampuni itatoa hisa 2 za bonus kwa kila hisa moja unayomiliki, basi mwekezaji mwenye hisa 200 atapata hisa mpya 400 za bonus, na mwekezaji mwenye hisa 20,000 atapata hisa mpya 40,000 za bonus.
Lakini namba tatu anasema hisa mpya zilizotokana na kampuni kushusha bei ya hisa zake sokoni, na hii kitaalamu tunaita share split. Anasema eneo hili limewapa utajiri mkubwa sana wawekezaji wa hisa. Hisa za kampuni zinapopanda bei na kuwa ghali zaidi sokoni, kampuni hufanya maamuzi ya kushusha bei ya hisa na kuzifanya ziuzike kwa bei ndogo. Hatua hii huilazimu kampuni kuwapa wanahisa wake hisa mpya ili mitaji yao sokoni ibaki na thamani ile ile. Jambo hili linapofanyika kuwapa wanahisa faida kubwa sana. Lakini namba 4, CPA Ndengo anasema gawio. Anasema hii wawekezaji wengi wanajua kwamba kila mwaka kampuni inapopata faida hutoa sehemu ya faida hiyo kuwapa wanahisa, kila mtu kulingana na idadi ya hisa anazozimiliki. Sasa kampuni zingine hutoa gawio kwa njia ya hisa mpya badala ya pesa taslimu. Hata hivyo, kwa sababu ya kukosa maarifa ya uwekezaji, watu wengi huwekeza hisa chache sana kama watu wanaobahatisha. Hivyo wakati wa gawio pia hupokea magawio madogo sana kiasi ambacho huwafanya wasione raha ya uwekezaji wao. Sasa raha ya gawio uwe na hisa nyingi. Mfano, gawio la shilingi 50 kwa kila hisa litaonekana ni fedha ndogo sana kwa mtu mwenye hisa 200, maana atapata shilingi 10,000 baada ya kusubiri mwaka mzima. Lakini gawio hilo hilo litaonekana kuwa ni pesa ya maana kwa mwekezaji mwenye hisa 200,000, maana atapata shilingi milioni 10. Lakini namba 5 anasema faida inayotokana na thamani ya muda. Wawekezaji wengi sana huangalia faida ya uwekezaji kwenye hisa kwa jicho la leo au mwezi ujao napata nini. Lakini historia inaonyesha hisa ina faida kubwa zaidi mwekezaji anapowekeza akiwa na mtazamo wa muda mrefu, angalau miaka 3, miaka 5, miaka 7 au miaka 10. Unaweza kumdharau mtu anayenunua hisa 50 leo, lakini kwa mtazamo wa muda mrefu, miaka 10 ijayo hisa 50 zinatosha kujenga utajiri wa shilingi milioni 50. Hivyo wenzetu waliposema kwamba time is money, walimaanisha kwamba muda ni pesa. Kwa hiyo wawekezaji, chukueni hii, wekeza kwenye hisa ukiwa na mtazamo wa muda mrefu ili kupata faida inayotokana na thamani ya muda wako. Na hivyo ndivyo CPA Ndengo anahitimisha kwenye mambo muhimu matano ambapo mtu anaweza akapata faida kupitia uwekezaji huu wa hisa. Sasa tunapataje taarifa kuhusu kampuni za kuwekeza na tunazitambuaje? Ni swali ambalo pia mmekuwa mkiliuliza, na leo hii CPA Ndengo amekuja na majibu yafuatayo. Anasema wako watu wengi sana waliotapeliwa na kupoteza mitaji yao kwa jina la uwekezaji, na hii ndio sababu ambayo inapelekea watu wengi wasihamasike katika swala hili la uwekezaji. Anasema niseme hivi, kampuni za kuwekeza ambazo pia huitwa kampuni za hisa au kwa lugha nyingine zinaitwa kampuni za umma, siku zote usajili wake BRELA hutambulishwa zikiwa na neno PLC mbele yake, ikimaanisha Public Limited Company, kama ilivyo Haippa PLC, CRDB Bank PLC, NMB Bank PLC na kampuni zingine. Sasa kuna aina mbili za kampuni za hisa, yani PLC. Aina ya kwanza ni kampuni ambazo hisa zake na taarifa zake hupatikana kupitia masoko ya hisa. Hizi zinaitwa listed PLC. Aina ya pili ni kampuni ambazo hisa zake zinauzika kwa umma, lakini taarifa zake kwa sababu moja au nyingine hazijawekwa kwenye masoko ya hisa, na hizi zinajulikana kama unlisted PLC. Masoko ya hisa ni kitu gani? Ni swali ambalo pia wengi wamekuwa wakijiuliza. CPA Ndengo anasema masoko ya hisa ni majukwaa ambayo hisa huuzwa na kununuliwa. Hapa ni mahali ambapo mtu anaweza pia kupata taarifa za makampuni ambayo ni listed PLC. Lakini kuhusu taarifa za unlisted PLC utazipata kupitia jitihada zako binafsi kutoka kwenye kampuni husika moja kwa moja. Lakini anasema kwa nini baadhi ya PLC hazipo kwenye masoko ya hisa? Sorry, ambalo pia unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini sasa baadhi hazipo, na kule tumesema kwamba kutokana na sababu moja au nyingine zinaweza zikawa zisiwepo kwenye masoko ya hisa. CPA Ndengo anasema sababu za msingi ziko kama tatu kwa nini baadhi ya kampuni hazipo kwenye masoko ya hisa. Sababu ya kwanza anasema ni maamuzi ya bodi ya kampuni kwamba hisa zao hazitaorodheshwa kwenye masoko ya hisa. Ni muhimu kufahamu kwamba kuorodhesha hisa kwenye soko la hisa sio lazima, ni hiari. Ni hiari kabisa, na lini zitaorodheshwa yanabaki kuwa maamuzi ya bodi na wanahisa wake. Lakini namba mbili anasema kampuni changa. Zoezi la kuzifanya hisa za kampuni ziwepo kwenye soko la hisa huhusisha gharama kubwa. Hii husababisha kampuni changa kuchelewa kupeleka hisa zake kwenye soko la hisa. Lakini namba tatu anasema masharti ya soko la hisa ambayo ni pamoja na kiwango cha wanahisa waliokwisha jiunga na kampuni, kiwango cha mtaji uliojengwa kabla ya kuorodheshwa na kipindi ambacho kampuni hiyo imefanya biashara kabla ya kupeleka hisa zake sokoni. Mfano, soko la hisa la DSE, moja ya masharti ni kampuni iwe na angalau na wanahisa 1000 kabla ya kuorodheshwa sokoni na iwe na mtaji usiopungua shilingi bilioni 1 na iwe imefanya biashara angalau miaka 3. Sasa hapo unaweza kuona sababu ambazo zinapelekea baadhi ya kampuni zisiweke taarifa zake kwenye masoko haya ya hisa kama ambavyo CPA Ndengo ameeleza hapa kwa uzuri kabisa. Anasema kwa nini Watanzania wengi hawajachangamkia fursa za uwekezaji kwa njia ya hisa? Hapa anasema kwamba kwa utafiti uliofanywa na Haippa PLC ziko sababu kadhaa zilizosababisha Watanzania wengi kushindwa kuchangamkia fursa za uwekezaji kwenye PLC. Sababu ya kwanza, CPA Ndengo anasema Watanzania wengi hawajafundishwa hii elimu na hawaelewi kabisa kitu hisa wala uwekezaji, na wengi wamekuwa katika imani kwamba mwekezaji ni mtu tajiri, kumbe hawatambui kwamba hata ukiwa na shilingi 5,000 inatosha kwa mtu kuanza kuwekeza. Lakini namba mbili anasema uchache wa makampuni ya hisa nchini. Anasema soko la hisa la Tanzania lina makampuni 28 tu yaliyoorodheshwa, wakati Marekani ina makampuni ya hisa zaidi ya 6,000, China ina makampuni zaidi ya 4,500 na India ina makampuni zaidi ya 5,500. Lakini namba tatu anasema wawekezaji kukaa muda mrefu bila kupata taarifa kutoka kwenye kampuni zao kuhusu maendeleo ya uwekezaji wao. Baadhi ya kampuni hushindwa kutoa gawio kwa muda mrefu kwa wanahisa wake na wengine kutoa faida ndogo sana. Hali hii hupoteza mvuto na kuwafanya watu wengi kuona kama hisa sio biashara. Lakini nne na mwisho anasema wengi kwa kutokujua hupima faida ya uwekezaji kwa kutumia gawio badala ya faida kubwa inayotokana na ongezeko la mtaji hisa inapopanda bei. Sasa hizo ndo sababu nne ambazo amezieleza hapa CPA Ndengo ambaye ni mkurugenzi wa Haippa PLC kwamba sababu zinazopelekea Watanzania wengi wasichangamkie fursa hii ya uwekezaji kwa njia ya hisa. Lakini sasa nasema kwamba Haippa PLC tunafanya nini kupunguza ukubwa wa tatizo? Kwamba ni tatizo tayari limeshaonekana, Watanzania wengi hawachangamkii fursa hizi, hasa PLC kwa maana ya Haippa PLC wao wamekuja wanafanya nini sasa kulipunguza tatizo hili? CPA Ndengo anasema Haippa PLC tumeanzisha Academy ya uwekezaji. Hii ni shule maalum inayotoa mafunzo ya uwekezaji kwa vitendo. Watanzania wanapata fursa ya kufungua akaunti ya Haippa bila gharama na kununua hisa kati ya 50 na 1000. Ili kuongeza mvuto, tumefanya ubunifu. Gawio la Haippa linalipwa kila mwezi kiwango cha 3% na kinalipwa kwa njia ya hisa mpya. Kwa kuwa Haippa PLC bado haijaorodhesha hisa zake kwenye soko la hisa, bei za hisa za Haippa hupangwa na kampuni, hivyo kupunguza hatari za hisa kushuka bei, na hii huwahakikishia wawekezaji kwamba watapata faida. Ili kukabiliana na tatizo la uchache wa kampuni Haippa, tumejipa wajibu wa kubuni, kusaidia kuanzisha makampuni mapya ya umma kwenye sekta mbalimbali ili kupanua wigo kwenye uwanja wa uwekezaji. Hapo hizo ndo njia ambazo sasa Haippa PLC wameamua kuja nazo ili kuweza kupunguza tatizo hili ambalo tumekuwa tukilizungumza. Sasa anasema tujikumbushe kwa kifupi Haippa PLC ni nani? Na hili tumelizungumza kwenye vipindi ambavyo vimepita. Tunakupa elimu ili uweze kufahamu zaidi kama wewe ndo kwanza unaanza kututazama katika vipindi hivi. Haippa PLC ni kampuni ya umma au kampuni ya hisa inayofanya shughuli za elimu, ushauri na ubunifu wa miradi ya uwekezaji jumuishi, yaani miradi inayowapa fursa wananchi wengi kushiriki na kuwekeza. Lakini nini wito wa Haippa PLC kwa umma sasa? Anasema wito wetu, tunawaalika umma kufungua akaunti za Haippa ili wasipitwe na elimu, taarifa na fursa mbalimbali zinazojiri kwenye huduma ya uwekezaji. Kauli mbiu yetu inasema kila Mtanzania sasa ni mwekezaji, na hili tumekuwa tukilizungumza katika vipindi ambavyo vimepita. Kila Mtanzania ana hiyo fursa ya kuwekeza. Sasa kwa mawasiliano zaidi anasema ili kupata elimu zaidi, kufungua akaunti na kuwekeza, tembelea www.haippa.net au unaweza kupiga nyota 149 nyota 46 nyota 23 kisha alama ya leli. Lakini pia unaweza kupiga simu nambari 0755 947 943. App yetu Play Store inaitwa Haippa PLC.
Lakini kwa kukumbusha tu kwamba ofisi za Haippa PLC zipo Dar es Salaam Kisutu, lakini pia katika mkoa wa Mwanza zinapatikana maeneo ya Nyamanoro na Mara zinapatikana katika Mwembeni Complex Musoma mjini. Lakini pia unaweza ukapata huduma hizi kutoka kwa mawakala wa Haippa PLC kutoka mikoa yote nchini Tanzania. Sasa CPA Ndengo anamaliza kwa kusema karibu Haippa Academy ya Uwekezaji Tanzania, fursa za uwekezaji kwa watu wote, uwekeza kwa kujiamini. Na mimi swali langu la mwisho ni kwamba mpaka leo unasubiri nini kufungua akaunti ya Haippa ili uweze kuifahamu vizuri kampuni hii, lakini pia fursa mbalimbali ambazo zinatokana na kampuni hii ya Haippa PLC. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Elia Jackson Lupembe. Hii ni Haippa PLC Investment Channel na hiki ni kipindi cha Tanzania Tuwekeze.
Uwekezaji, masoko na ubunifu. Haippa, tupo kazini.